Kwa heshima zetu zote mbele yako, tunakiri kwa miili na roho kutimiza heshima kwako, ewe Mungu mkuu unayefaa kutiiwa kwa yote yaliyo yako. Ewe Mungu wetu, ewe Mungu wetu, ewe Mungu wetu. Ewe Mungu, sisi ni viumbe dhalilu kwako. Ewe Mungu, sisi ni viumbe dhaifu kwako. Ewe Mungu, sisi hatujui lolote dhidi ya yako, ewe Mungu mkuu. Ewe Mungu, sisi ni viumbe dhalili kwako. Ewe Mungu, sisi ni viumbe dhaifu kwako. Ewe Mungu, sisi hatujui lolote dhidi ya yako, ewe Mungu mkuu. Kwa jina la Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tuko hapa kwa kutii kwa heshima zetu zote mbele yako. Tunakiri kwa miili na roho kutimiza heshima kwako, ewe Mungu mkuu unayefaa kutiiwa kwa yote yaliyo yako. Ewe Mungu wetu, ewe Mungu wetu, ewe Mungu wetu. Dhalilu kwako. Ewe Mungu, sisi ni viumbe dhaifu kwako. Ewe Mungu, sisi hatujui lolote dhidi ya yako, ewe Mungu mkuu. Ewe Mungu, sisi ni viumbe dhalili kwako. Ewe Mungu, sisi ni viumbe dhaifu kwako. Ewe Mungu, sisi hatujui lolote dhidi ya yako, ewe Mungu mkuu. Kwa jina la Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tuko hapa kwa kutii kwa heshima zetu zote mbele yako. Tunakiri kwa miili na roho kutimiza heshima kwako, ewe Mungu mkuu unayefaa kutiiwa kwa yote yaliyo yako. Ewe Mungu wetu, ewe Mungu wetu, ewe Mungu wetu. Ewe Mungu, sisi ni viumbe dhalilu kwako. Ewe Mungu, sisi ni viumbe dhaifu kwako. Ewe Mungu, sisi hatujui lolote dhidi ya yako, ewe Mungu mkuu. Ewe Mungu, tufanywe na walio wema. Ewe Mungu, tutiwe kwa wale walioongoka. Ewe Mungu, tuwekwe na wenye baraka zako. Ewe Mungu, tusamehewe na wale waliotimiza jambo lako. Wasamehewe viongozi kwa yale waliokukosea mbele ya yako, kwa maana hakuna kauli kwao ila ni kwa uzima na ufu. Tunakushukuru Mungu wa viumbe vyote kwa uwezo wako. Asante.
Eko Bantu.
Ewe Mungu, tufanywe na walio wema. Ewe Mungu, tutiwe kwa wale walioongoka. Ewe Mungu, tuwekwe na wenye baraka zako. Ewe Mungu, tusamehewe na wale waliotimiza jambo lako. Tusamehewe kwa uongozi kwa yale tunayokukosea mbele yako, kwa maana hakuna kauli kwetu ila ni kwa uzima na ufu. Tunakushukuru Mungu wa viumbe vyote kwa uwezo na nguvu zako. Asante.
Sese. Tuitabele ochi. Lo nge batana e. Ese. Hello chick.
Tuitabele ochi. Longe batana. Ndio tumekutana kwenye swala zima la Elombe, lakini pia kuna mambo mawili matatu ya kuendelea kushauriana na kuambiana kwamba siku zote jambo ukiliona limekuwa kubwa, ujue na ya kwako yatakuwa makubwa. Jambo likiwa dogo, na ya kwako yatakuwa madogo. Elombe ni kukusanyika kwa watu wenye tabia tofauti, wenye dhamira tofauti, wenye akili tofauti, lakini ambazo zinahitaji marekebisho. Akili ambazo zinahitaji marekebisho ni zile akili za wanajadi ambazo wanakutana mahala, wanabaki na tabia zao fulani za ajabu, wanakuwa bado ni machakamoge watenda dhambi, wakati wao ndio kosoo kubwa la dhambi hapa duniani. Hili tatizo si la mwanajadi mmoja wala wawili, isipokuwa marekebisho ya akili yanahitajika, kwa sababu jambo la watu ni la nini? La watu. Jambo la watu mkishaenda kulifanya limekuwa kama jambo la mbuzi, maana yake nyinyi mnajitia hasara wenyewe. Ili muone faida ya jambo, ni lazima muone muhimili huu wa kimungu na muone muhimili huu wa wazee kwamba ni msingi kwa kila mtu kujirekebisha kwa yake. Tusipojirekebisha, hamtoweza kuwarekebisha watu, kwa sababu marekebisho yanaanza kwa mtu mwenyewe, kisha anakuja kurekebisha na watu wengine ambao wamezobana. Tuitabele ochi. Longe batana. Kwa hiyo tabia binafsi zipo, watu kuwekeana magubu, kuwa na manongwa, mavitu ya ovyo. Ukija hapa kwenye Elombe uwe na nafasi ya kujinasua kwenye hilo. Hata kama ulikuwa umemkasirikia mtu fulani huko ni mchawi, lazima uachane na mazingira hayo, utoke hapa ukiwa ni mtu mpya. Maji ya Bonzemeni Kiachi, wako watu ambao wanakuja kuyakoga tu ili mradi, lakini pengine yasimaanishe kwao. Ili maji hayo yamaanishe, ni vyema kuyaoga kama maagizo ya wazee yanavyosema. Kampuni zetu zitakuwa, maendeleo yetu yatakuwa, na tuwe tuna uwezo wa kujitolea ndani ya kile tunachokipata. Ndani ya kile tunachokipata ni lazima tuwe tuna uwezo wa kujitolea, na ndio maendeleo ya jambo yanaweza yakawa na jambo likawa kubwa. Tuitabele ochi. Longe batana. Namalizia na wale wene ndoa za visulisuli, za ujanja ujanja. Maana yake yote hayo ni marekebisho. Wako watu ambao tayari wamepita kwenye uchakamoge, lakini hatua ni kurekebisha ule uchakamoge na sio kuhudumisha, ili sasa twende sawa na msingi kama ya Mungu yanavyotuagiza kwenye taratibu za mambo ya wazee. Leo hii wako watu wanataka waje waone, lakini lengo sio kuona, lengo ni kutenda hichi ambacho tunakifanya katika taratibu za Mungu mwenye vyote. Tusibaki na ukweli kichwani alafu tukatembea na uongo miguuni. Hilo ni tatizo. Ukweli ukiwepo kichwani na ukweli uwepo kwenye nini? Kwenye miguu. Kwa maana kule utakakotembea, wako watu wametoka Marekani hapa, wako watu wametoka Dar es Salaam, wako watu wametoka Mampanda. Utapelekaje ukweli? Lazima kwanza na wewe mwenyewe uwe mkweli. Kwa hiyo kisha kuwa na ukweli moja kwa moja utamwambia mtu mwingine ukweli, na hauwezi kurogwa na mtu yoyote, wala hakuna mtu yoyote anaweza kuja kumuua mwanajadi kwa kumfanyia jambo lolote.
Kama kweli umekaa, umezingatia, umesoma maagizo yanayosemwa kwenye taratibu za wazee. Leo hii tuna ibada ya Bonzemeni Kiachi, lakini watu wengi wana hamu ya kutaka kuijua na kuifanya, lakini mida ya watu ni michache, na tunazidi kuombea kwa watu na kuliombea taifa letu pia. Ufahamu uzidi kukua kwa wale ambao hawajui. Wale ambao hawajui ufahamu kwao uzidi, na wajulishwe na wale ambao tayari mmekwisha jua katika hatua hizi. Tuitabele ochi longe bata.
Kama ulivyoona matukio mbalimbali, kuna hatua mbalimbali zilifanyika, lakini hatua iliyobaki kwa sasa ni hatua ya kwenda huko ziwani Tanganyika kwa ajili ya kwenda kumalizia ibada yetu. Tutaanza safari hapa saa 7:30 usiku ili tuweze kufika saa 8 kamili huko tunapoelekea, kwa sababu ibada hiyo huwa inafanyika mida hiyo ya saa 8. Kwa hiyo ni hivyo tu, watazamaji ambao mnanitazama kupitia Wajina TV, mfahamu hivyo na dunia pia kwa ujumla. Nawashukuru tu na Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa Wajina TV, leo tumepata wasaa kutembelea maeneo ya Kigoma. Hapa niko Ujiji, maeneo ya machinjioni. Huku kuna ibada ambazo zimekuwa zikifanyika mara kwa mara, na leo inaonekana kabisa dhahiri kwamba ni maazimisho. Kwa hiyo hapa nipo na kiongozi ambaye utakwenda ufahamu mambo mengi sana kuhusu hiki ambacho wewe haukifahamu, na nimeona Wajina nikusogezee. Habari yako?
Salama kabisa, habari yako?
Nzuri, hongera sana.
Tunashukuru, tuko pamoja.
Kuna watu hawafahamu kinachoendelea, labda unaweza ukatupa introduction kidogo kama utangulizi.
Watu wajue tu kwamba tuko kwenye swala la asili kwa maana ya jadi, na ujio huu ni ujio wa Elombe. Elombe ni mkusanyiko wa watu ambao tunakutana kabila tofauti kutoka nchi tofauti kwa kuja kufanya ibada ya pamoja kwa kusali, kuomba na kuabudu Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa hiyo hii ni ibada kama ibada zingine ambazo zinafanyika kama Islamic ama Christianity?
Hapana, hii ni ibada ambayo inajitegemea kwa namna ilivyo kutokana na elimu yake. Ibada ya jadi ni muhimili kutoka kwa mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu. Kwa hiyo ni tofauti na ibada za tamaduni, ima dini na mambo mengine, kwa sababu hizi ni ibada ambazo zinatoa muhimili katikati ya maisha. Lakini ibada hii ni ya asili kwa sababu ni ibada iliyofanywa zama zote kwa watu wa kwanza.
Labda ibada hii huwa inafanyika nchi nzima, umesema mpaka nchi zingine. Labda kuna nchi ngapi ambazo zimeweza kuadhimisha siku ya leo?
Zinafahamu kwa jina, lakini hawana uelewa wa kuiazimisha, kwa sababu mwalimu wa kuazimisha jambo hilo ni mimi kwa muhula huu wa 71, kwa maana kwa nyakati hizi ni mimi ndio ninaelekeza namna gani watu waweze kufanya na hatua gani ambazo hazijulikani wazijue na vitu kama hivyo. Lakini watu wengine wanajua swala la Elombe, ukiwauliza watu wengi wanajua kwamba Elombe ni nini kwa jina, lakini ukiwaambia nini kinafanyika kwenye Elombe hawajui Elombe ni kitu gani na maazimisho yake yakoje. Lakini anayekuja sasa hapo ndo anatokea kujua kwamba Elombe inafanywa hivi na watu wanakutana hivi na jambo liko hivi, na Elombe sio tambiko. Elombe ni mkusanyiko wa matambiko yote yaliyoko bara la Afrika. Wale waliokwisha kupata elimu ndo husafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kufanya ibada hii. Lakini wale ambao wako karibu ndio hawa wachache ambao umewaona wamefika na kuweza kuhudhuria hilo. Na hata hilo alilolisema rais kwamba kuzungumzia kuhusu korona, uponyaji na mambo mengine, tumekuwa kwenye magurudumu hayo pia kwa kufanya hivyo bila yeye kujua.
Kwa sababu jambo lazima watu wajue kwamba watu huku nyuma wanasaidia nini. Sisi tumekuwa tukisaidia sana kupita kiasi, lakini huko mbele hakuna anayeona sisi tunasaidia nini. Na sababu kubwa ni kuto kufikiwa na vyombo kama vya kwenu, kwa sababu vyombo hivyo ndio vinakuwa vina hatua ya kuweza kusema nani ajue nini. Lakini sisi tunafanya kwa miaka yote, watu wanatujua miaka yote, watu wananusurika kwa miaka yote, wanajua.
Kuna wengine ambao wanajiuliza kwamba tunawezaje kufika. Kuna wengine ni wafuasi wangetamani nao wanafanya ibada kama hizi. Wanafikaje? Kwa sababu ni kitu ambacho labda mtu hawezi kufahamu kwamba wanapatikana maeneo gani, mnapatikana wapi kwa Kigoma, wapi wapi, ili mtu aweze kupata ibada hiyo.
Kututambua vizuri ni kututambua kwa njia ya shirika. Shirika la SHIMKIATA ambalo liko register serikalini. Kwa maana mtu yoyote hata yuko mbali akitutafuta kupitia shirika ni rahisi, kwa sababu ni shirika la asili na tamaduni Tanzania ndio linasimamia mambo haya, na mimi nikiwa kama kiongozi na wadau wengine wengi ambao wanasimamia hilo. Kwa hiyo ambaye anataka kuja kujua tunapatikana wapi, Dar es Salaam watu wapo, sehemu mbalimbali, ila wachache ambao bado wanaendelea kupewa elimu. Hapa Kigoma ndio mahala pakubwa kabisa ambapo elimu yake imeanza kwa miaka mingi na muda mrefu, lakini haikuwa wazi kwa wengi kwa sababu haikuwa na utandawazi wa watu kuelezewa namna ilivyo. Yeah.
Kwa kumalizia kabisa, vazi hili ambalo umevaa lina maana gani?
Vazi hili linamaanisha uwepo wa mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu alikuwa mtu mweusi. Na maana yake ya kuona labda mkato huu wa kukata bega moja, historia ya jadi ndio ilitangulia kutoa historia ya mtu wa kwanza. Kwa maana mtu wa kwanza ndio alimtoa mtu wa pili katika ubavu wake. Kwa hiyo ukiona ubavu mmoja umeachwa wazi, maana yake ni siku ya kuazimisha wale watu wawili wa kwanza, kwa maana ya mtu wa kwanza na mke wake. Kwa hiyo vazi hili linaitwa kishimundu. Kishimundu ni vazi leusi ambalo linatambulisha uwepo wa mtu wa kwanza na upatikanaji wa mke wake hapa duniani.
Kwa majina naitwa Bichuka Ramadhani Sungura Wanyama Apele. Jina langu la jadi naitwa Shanko Mboluzu Kalo Bigiz. Ni mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya kijamii katika asili na tamaduni SHIMKIATA kwa mkoa huu wa Kigoma, lakini vile vile pia ndio shefu msimamizi wa ibada zote kwenye lubunga ya mkoa wa Kigoma, lakini vile vile pia ndio mratibu wa siku hii kubwa ya tarehe 15 mwezi wa 12 kwa kila mwaka, siku hii ya Elombe. Siku ya Elombe kwetu sisi tunasema kwamba ni makabila yote ya Tanzania, ya Afrika, ambao wanajua kweli ya kuishi kupitia jadi, huwa tunakutana pamoja kuweza kukumbuka na kuenzi hatua mbalimbali zilizofanywa na wazee wetu. Kama ulivyoelezwa na viongozi wengine ama na walimu wengine kwamba jadi ni ndio msingi wa kweli katika kuishi, ikiwa maana kwamba ukifahamu jadi utamjua mtu wa kwanza na mke wake, na ukimjua mtu wa kwanza na mke wake utajua na vizazi na vizazi vilivyotokana na yeye. Kwa hiyo jadi ndio imetunza hizo hatua zote. Hakuna tamaduni ambayo itakayoeleza ukweli tofauti na huu ambao unaoelezwa hapa kuhusiana na maisha halisi ya watu katika kuishi. Kwa hiyo kama kuwaasa wa Tanzania na nje ya Tanzania kwa maana ya Afrika ni kwamba tuungane pamoja, kushirikiana pamoja, kwa maana kwamba jadi ndio msingi sahihi wa sisi katika kuishi. Hivyo niwaambie kwamba Watanzania au niwaombe Watanzania kwamba tujifunze kwenye jadi, kwa sababu jadi ndio msingi wa kweli katika kuishi kwetu. Sisi wanajadi tunakutana pia hapa kufanya ibada mbalimbali, na kwenye ibada hizi tutaombea mpaka taifa letu liendelee kuwa na amani, lakini vile vile pia kuwaambia watu kwamba jadi ndio inakusanya watu na kuwafanya watu wawe na amani. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali, lakini pia kuliombea taifa letu la Tanzania na Afrika yetu kwa ujumla na dunia yote.
Mtazamaji wa Wajina TV, hayo ndiyo mambo ambayo nimekutafutia, ni mambo ambayo hauyafahamu najua, lakini sasa utakwenda kuyafahamu siku hadi siku. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV.